Amenipatia ni kwa ajili ya neema yake, sio kwamba nimetenda mema sana au sio kwamba ninafaa sana, ila ni kwa ajili ya rehema na neema zake. Pia napenda kumshukuru Mungu, Mchungaji Sarafina na Mwinjilisti Shirima kwa nafasi hii ambayo amenipatia. Pia napenda kushukuru uongozi wa kanisa zima kwa hii nafasi ambayo amenipatia. Pia napenda kuwashukuru walezi wangu, bila wao mimi nisingesimama mahali hapa. Wao wamenituni hata mimi siku ya leo naweza kusimama mahali hapa nikawapa kitu na nyinyi mkapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba kwa ajili ya neno la leo. Tufumbe macho tuombe. Ninasema asante Mfalme wa Falme, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ninasema asante kwa ajili ya saa na wakati huu Jehova Shama. Ninakurudishia sifa na utukufu na rehema zako Jehova Jireh. Mfalme wa Falme, Mungu wa miungu, mimi nikapungue bali wewe ukaongezeke. Roho Mtakatifu kanitumie kama chombo. Ninakushukuru Mtakatifu wa takatifu. Naomba na kushukuru nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Mna amani? Mna amani? Leo utaenda kushirikishana somo linasema jinsi ya kujenga misingi bora kwa mtoto. Jinsi ya kujenga msingi bora kwa mtoto. Mtoto wako ukihitaji akue katika maadili yanayofaa, lazima kuna msingi unajengwa. Hata mimi niliyesimama hapa, kuna watu walilipa gharama kujenga msingi kwa ajili yangu. Kwa hiyo tutashirikishana ili somo ili tujue jinsi gani ambavyo mzazi, sana sana kwenye hili somo nitaongea na wazazi, nitaongea na walezi, jinsi gani unavyoweza kujenga msingi kwa mtoto mpaka siku ukimwona mtoto wako unafurahi, unasema yule ndio ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini kila mtu anajua msingi, nini maana ya msingi. Hata pia tukianza kama tukiwa tunajenga nyumba, tunajenga na msingi. Kila kitu kinaanza kwa msingi. Mtu yote unayemuona mtu mkubwa duniani au mchungaji yote unayemuona mkubwa duniani, ni msingi ulijengwa. Hakuna kitu ambacho kinaanza bila msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msingi ni kile kitu ni ile namna mtu anavyoanza kitu. Kuna kitu lazima utaanza nacho ili huyo mtu awe mkubwa au hicho kitu unachokifanya kiwe kikubwa. Lazima uanze na msingi, ambayo kwenye maandiko ambayo tunaenda kusimamia siku ya leo, tutaenda kusoma Mathayo 19 mstari wa 14, tunaenda kusoma Marko 10 mstari wa 14, tunaenda kusoma Luka 18:16. Haya maandiko yote matatu yanaelezea kitu kimoja, jinsi gani ya kutengeneza huo msingi kwa huo mtoto. Kama kuna mtumishi anaweza kusaidia kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 19 mstari wa 14. Mathayo 19 mstari wa 14. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Asante. Pia nisome Marko 10 mstari wa 14.
Kitabu cha Marko,
10 mstari wa 14.
Biblia inasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Pia nisome Luka 18:16.
Luka 18:16, neno la Mungu linasema, bali Yesu akawaita waje kwake, Akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hayo maandiko matatu, ukiyasikiliza vizuri yote yanaendana. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni na kina nani? Ni hao watoto wadogo. Hapa Yesu alikuwa anaongea na makutano. Alivyokuwa anasema kwamba tuwaache watoto wadogo waje kwake, ni ile namna ambayo mzazi unamruhusu mtoto wako kuja kanisani, kuja kwenye mafundisho. Kupitia kuja kanisani au kuja kwenye mafundisho, mtoto kuna msingi ulio bora unajengeka wapi? Unajengeka ndani yake. Kama mtoto hautampa hiyo nafasi ya kuja kanisani, ndio maana kanisani kuna Sunday school, kwa sababu kuna kitu watoto wanajifunza. Mtoto atakapokuja kanisani na utakapomwacha nyumbani, itakuwa ni misingi miwili tofauti. Na kwa kipindi cha sasa tunajua wazazi wachache sana wanawaruhusu watoto wao kuja wapi? Kuja kanisani. Mzazi asipoenda kanisani, naye mtoto naye anamwambia usiende kanisani. Kuna kitu unamnyima mtoto, kuna misingi ambayo mtoto unamnyima yeye ambayo itakuja kumsaidia baadaye. Mtoto unavyomruhusu njoo kanisani, nenda kajifunze, kuna kitu anajifunza, kuna kitu kinajengeka ndani yake. Kuna siku utakuja tu utashangaa, mbona mtoto wangu amekuwa design hii? Unakumbuka mwanangu nilimpeleka Sunday school, kuna kitu alijifunza kupitia Sunday school. Kuna watoto wengine wanaona mitaani, unashangaa mtoto mdogo, mbona huyu mtoto ana tabia hii? Ukiangalia misingi yake, yule mtoto alikuwa na misingi mibovu. Yule mtoto alikuwa haendi kanisani, yule mtoto alikuwa hana mafundisho yoyote, ndio maana ana misingi ya design hii. Lakini ukimweka mtoto ambaye anaenda kanisani na ana mafundisho na mtoto ambaye hana mafundisho, wewe mwenyewe mzazi utaona tofauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tunaelewana? Nimesema leo ninaongea na wazazi. Leo ninadili na wazazi. Wazazi nyie ndo watu wakubwa sana kutengeneza misingi kwa watoto. Pia na nyie ndo watu wakubwa sana ambao mnaweza kuharibu misingi kwa watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia nitaenda kuongelea kipengele ambacho ni watu gani ambao haswa wanachangia kwenye kujenga hiyo misingi kwa watoto, misingi iliyo bora kwa watoto. Watu wa kwanza ni mzazi. Mzazi, wewe ndo mtu mkuu ambaye unajenga misingi kwa nani? Kwa huyo mtoto wako. Kwa kupitia mzazi unaweza ukajenga misingi iliyo bora au usijenge misingi iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anakuangalia wewe. Mama ameamka asubuhi, ameenda kanisani. Naye mtoto siku akiamka asubuhi anaenda wapi? Anaenda kanisani. Mama ameamka asubuhi, amekaa nyumbani. Naye mtoto haendi kanisani. Ni mzazi anakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikitolea mfano kwa kwetu sisi. Sisi tukiamka asubuhi Jumapili, tunajua kabisa Jumapili ni siku ya kwenda wapi? Ni siku ya kwenda kanisani. Kwa sababu ni misingi ambayo tumejengewa. Hata kama wazazi wetu wasipokuwepo, hata kama walezi wetu wasipokuwepo, ila tunajua kabisa Jumapili tunaamka, tunajiandaa, tunaenda kanisani. Iwe isivyo, kuwe na mvua, kuwe na jua, tunaenda kanisani. Lakini ukikuta sehemu nyingine ambayo hamna huo msingi, mzazi akiamka asubuhi haendi kanisani, ni Jumapili hiyo, haendi kanisani, anakaa. Na mtoto naye siku nyingine hata kama mzazi haupo, mtoto naye akiamka asubuhi anakaa, anasema mama mwenyewe alikuwa akiamka asubuhi anakaa, haendi kanisani Jumapili. Ni hivyo. Yaani kuna vitu wazazi tunafanya, tunapovifanya tuangalie tunajenga kitu gani kwa watoto. Kuna fanya kitu ambacho unajua hiki kuna kitu ninapanda kwa huyu mtoto. Siku baada ya siku, hata kama mimi sipo, huyu mtoto anaweza kujisimamia mwenyewe. Hata kama mimi sipo, huyu mtoto ataamka asubuhi, atajiandaa, ataenda wapi? Ataenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, walezi, nyie ndo namba moja kwenye kujenga msingi, kwa sababu kila muda wewe una masaa yote 24 hours uko na mtoto wako. Kwa hiyo mtoto anajifunza kutoka kwako.
Mzazi, mlezi, ndugu, yote anayekaa naye anajifunza kutoka kwako. Mama anafanya nini? Baba anafanya nini? Dada anafanya nini? Anachokifanya naye anafuata mule mule. Ukiwa unafanya vitu havieleweki, naye atafanya vitu havieleweki. Siku utakuja kushangaa, huyu mtoto vipi? Jiangalie wewe, ulikuwa unafanya nini? Huyu mtoto amekuaje? Jiangalie wewe, ulikuwa unafanya nini? Kile ulichokuwa unakifanya ndio msingi ambao umejenga kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi tuko tunalalamika, watoto sijui wamekuaje, watoto wamekuaje, watoto wamekuaje. Ila tujiangalie sisi huku nyuma tulikuwa tunafanya nini? Ni misingi ambayo tumejenga wapi? Tumejenga kwa hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi tujitahidi kujenga misingi ambayo watoto watanufaika baadaye. Haitakuja kuwa maumivu kwenu na kwa watoto pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kitu sahihi, fanya kitu sahihi. Mtoto anakuangalia, yes, mama anafanya kitu fulani na mimi nafanya kitu fulani, ni sawa. Hata siku kimgombeza, kimwambia a hicho kitu sio sahihi, atastop, atasema kweli mama, hichi kitu sio sahihi. Lakini ukimgombeza, wewe ulikuwa unakifanya, wewe ukimgombeza, sema hapana, siwezi, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa unafanya kitu hicho hicho, kwa nini mimi unanikataza? Kwa hiyo wazazi tuangalie vitu tunavyovifanya. Tuangalie, je, hichi kitu ninakifanya ni msingi gani ninaweka kwa mtoto wangu? Ni msingi mzuri au ni msingi mbovu ambao utakuja kumuharibu baadaye? Ingekuwa vizuri sana tungefanya kitu ambacho tunajenga msingi mzuri kwa watoto ambao iwe kuja manufaa baadaye. Kuna siku moja kuna mama nilikuwepo naye. Unajua kuna nyimbo ya ile Unasiri na Yesu, yule mkaka ambaye anaimba. Yule mama akauliza akasema, hivi mzazi wa huyu mtoto anajisikiaje? Yaani akiwa anaangalia mwanae ana perform hivi, anaimba hivi. Yaani ni hatujui ni msingi, yani ule ni msingi ambao amewekewa mpaka pale unamwona pale. Yaani ukiona pale mama yake anafurahi. Kuna kitu ambacho mzazi ukiweka kwa mtoto wako, siku ukija kumuona unafurahi, unasema wow, yule ni mwanangu. Lakini kuna kitu ukiweka kwa mtoto unakuta mtoto mwizi, mtoto sijui nani. Mzazi unaumia. Ndio utaumia, lakini angalia, yani angalia nyuma yako, ulipanda nini? Ni msingi gani ulijenga? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa pili ambao, mtu wa pili ambaye pia anashiriki katika kujenga msingi bora kwa mtoto ni kanisa. Kanisa, watumishi, walimu kama sisi. Mtoto unavyomruhusu anakuja kanisani, kuna vitu anafundisha. Sisi ndio tunakuwa tuna hilo jukumu la kumfundisha hivyo vitu akija kanisani. Ndio maana mlete mtoto wako kanisani apate kitu, ajifunze kitu. Kama wewe hauendi kanisani basi usiende, ila mwache mtoto afanye nini? Haendi kanisani. Kama wewe hauendi kaa, ila mwache mtoto aende ajifunze kitu. Ni maisha yake ambayo anajifunza. Wewe ya kwako tayari umeshafanya nini? Umeshamaliza. Acha ya kwake na yeye aanze kuyafanya nini? Kuyaandaa. Unavyo mtoto mdogo kama hivi unavyowaleta kanisani, kuna kitu wanajifunza, kuna kitu wanakipata, kuna yani mpaka akija kufika stage fulani ni kutokana wapi? Sunday school. Mimi nimesimama hapa, kama ningekuwa siendi Sunday school ningesimama hapa leo? Ningekuwa siendi Sunday school, nimekaa zangu nyumbani au mtumishi wa Mungu tunakaa zetu nyumbani na nini na nini, wapi tuna huko na huko na huko. Leo nisingesimama hapa kwa sababu waliniruhusu nenda Sunday school, nenda kajifunze. Mtoto unavyomruhusu, walimu kuna vitu wanatoa. Na watoto wadogo wanakuwa very active. Unaweza kuona sasa hivi ukawadharau. Sasa huyu Sunday school anaenda kufanya nini? Huyu anaenda kujifunza nini? Mbona sioni cha kujifunza? Lakini baadaye ndio utakuja kuona matunda. Utasema haya ndio matunda nilimpeleka mtoto wangu wapi? Sunday school. Kuna kitu alifanya nini? Halijifunza. Sasa hivi hauwezi kuona matunda. Unaweza ukadharau, ni mtoto tu mdogo. Unaona kama mtoto tu kadogo. Sasa huyu ni mtoto tu. Mwache tu akae hapa nyumbani, Jumapili atafua, ataosha vyombo, maisha yataendelea. Lakini si hivyo, unakosea. Yaani kama mzazi unakosea. Kuna kitu ambacho unamnyima mtoto wako, baadaye kitakuja kumsaidia zaidi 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 akishakuja kuwa huko mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kutokana na hao watu ambao nimeongelea, ambao ni watu wakubwa sana kwenye kujenga huo msingi. Pia mtu mkubwa sana ambaye anaweza kuiharibu hiyo misingi haswa ni mzazi mwenyewe ndio unaweza kuharibu msingi. Yaani unaweza kuharibu msingi wa mtoto wako wewe mwenyewe bila kujijua.
Muda mwingine unaweza ukawa unajua, ila muda mwingine haujui kama unaharibu msingi wa mtoto. Kuna vitu utavyovifanya, madhara yake hautaona sasa hivi. Madhara yake utakuja kuona baadaye, utasema kuna kitu kuna misingi sahihi sikuweka kwa mtoto wangu, ndio maana mtoto wangu sasa hivi amekuja kuwa hivi. Lakini wazazi huwa wanasahau, nao wanaweka lawama kwa watoto. Wewe sijui ni mwizi, wewe sijui ni nani, wewe sijui ni nani, wewe ukumleta kwenye mafundisho, yani ni rahisi yeye kuwa hivyo. Wewe Jumapili unamwacha mtoto mitaani, anazagazaga mitaani. Ni hivyo yani, Jumapili ni siku ya ibada, mlete mtoto ajifunze na wenzake, mlete mtoto apate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije baadaye ukajutia, kwa nini mwanangu amekuwa hivi? Kwa nini mwanangu amekuwa design hii? Kwa sababu ya misingi wewe ambao mzazi uliiweka. Weka misingi ambayo unaweza ukaja ukaifurahia baadaye. Wewe utakula matunda na mtoto wako atakula matunda na itakuwa heshima nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna kipengele kingine kinasema kwamba kwa unapomleta mtoto kanisani, unapomleta mtoto kujifunza, hatutengenezi tu misingi ya kumjua Mungu, sijui kutumika kwa Mungu. Kuna vitu mbalimbali tunawafundisha watoto kama maisha. Maisha yanaendaje? Sasa hivi utandawazi ni mwingi, vitu ni vingi, sasa hivi vitu ni vingi. Kwa hiyo kanisani hatukai tu ile kumfundisha sijui kuhusiana na mambo ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu. Kuna maisha. Hao watoto unaweza kuwaona ni wadogo, ila ni wanaelewa. Wanaelewa ni tofauti. Siku tu tafuta siku kaa na mtoto wako, ndio utajua mtoto wangu ni mdogo au ni mtu mzima. Kaa vizuri na mtoto wako ndio utajua. Kwa hiyo mtoto unapomleta hapa kanisani, atufundishi tu kuhusiana na mambo ya Mungu, Mungu, Mungu. Kuna vitu vingine tunafundisha. Vitu ambavyo tunafundisha ni jinsi gani kama mtoto anaweza kujisimamia kwenye maisha yake. Tunafundisha ni jinsi gani mtoto anaweza ni akaishi na watu wengine tofauti na hapo wewe ulipo. Kama wewe mzazi hautomfundisha, sisi tutamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akija kanisani tutamfundisha. Kama hatopata kwako, kwetu basi atapata. Tutamfundisha ni jinsi gani unakaa na mzazi, ndio. Unakaa na mlezi, ndio. Kuna maisha baada ya utoto. Huyo mtoto atatoka pale, ataenda nje. Kama ana msingi kule nje anaishije huyo mtoto? Kama tujamtengenezea msingi hapo akiwa mdogo. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunafundisha ni jinsi gani yeye anavyoenda kuishi na watu wengine, ni jinsi gani yeye atakavyotoka kwenda kuishi na watu wengine kupitia kwenye maadili na kupitia kwenye vitu ambavyo yeye atakavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili pia akitoka hapo nyumbani kwako kaenda kwenye watu wengine, akaenda kuvuruga kule, watasema mama yake akutengeneza nini? Akutengeneza msingi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wake hawakuwa na msingi mzuri, ndio maana huyo mtoto yupoje? Yuko hivi. Ametoka kwa wazazi wake, amekuja huko, angalia anavyovifanya. Kwa hiyo mlete mtoto wako. Kama wewe hauwezi kutengeneza msingi, hao wazazi wengine wanakuambia hawana muda, mlete mtoto wako kanisani. Kuna vitu atavyovipata wewe unaweza ukadharau, ila kuna siku akitoka nyumbani kwako ndio utajua kweli mwanangu alikuwa anaenda kanisani, alikuwa anaenda kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msingi mwingine wa kujisimamia. Mtoto inabidi hajue kujisimamia mwenyewe. Sio muda wote mzazi utakuwa sio kila muda mzazi utakuwepo. Kuna muda mtoto utakuwa haupo kabisa, mtoto atakuwepo mwenyewe. Haya, watoto mnawachukua boarding, mnaenda boarding, mnajua kule boarding wanaishije? Hamjui. Kama hivyo hana msingi, ndio yale yanayotokea. Mtoto amekuwa hivi, mtoto amekuwa hivi, mtoto amekuwa hivi, mtoto ni mwizi, sijui mtoto ni nani, sijui mtoto ni nani, sijui mtoto mdogo amekuwa shoga. Ni kwa sababu ya misingi. Tengeneza msingi wa kujisimamia. Mtoto anatoka nyumbani anaenda shuleni. Mtoto anapotoka nyumbani anaenda shuleni. Unajua shuleni anakutana na vitu vingapi? Unajua shuleni anakutana na nani? Unajua shuleni anaongea na nani? Haujui. Kupitia ule msingi ambayo umeutengeneza, mtoto atajua ninaenda shuleni, ninaenda kufanya nini? Ninayekutana naye ni nini ninafanya? Bwana Yesu asifiwe. Kuna makundi hataweza kujiingiza kwa sababu wewe mwenyewe ulitengeneza nini? Ulitengeneza msingi. Kwa sababu sisi kanisa walimu tulitengeneza nini? Ulitupa sisi nafasi ya kutengeneza msingi.
Ulimleta mtoto wako kanisani, ukawapa walimu nafasi na watumishi na wachungaji wa kutengeneza msingi. Hata anavyoenda shuleni anajua kitu gani afanye nini, anaenda kufanya. Hata kuwa kama wale watoto ambao wanaondoka nyumbani, yani akaenda shuleni, yani ndo basi ameharibika huko kwa sababu msingi ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaondoka nyumbani anakaa zaidi ya miezi 6. Wewe unajua kule miezi 6 mtoto anafanya nini? Haujui. Haujui chochote kinachoendelea. Mtoto kule miezi 6 anaweza kufanya chochote anachojisikia. Kwa mfano sisi tusingetengenezewa misingi, sisi hatukai nyumbani, tunakaa huko, wengine wamepanga, wengine wanakaa hostel. Nadhani sisi wazazi wetu wanajua sisi tunafanya nini? Hawajui. Ni kwa sababu tu ile misingi ambayo tu nini, wanaamini kwa misingi ambayo wamefanya nini, wameijenga kwetu. Tunajua yule na hata siku tukiondoka nyumbani anasema ndio unaweza kuondoka, kwa sababu anaamini kwa misingi ambayo amefanya nini, ameitengeneza kwetu. Na wewe kama mzazi, siku mtoto wako unataka kumtoa, unakuwa ni una amani, unaamini ile misingi ambayo umetengeneza kwa nani? Umetengeneza kwa mtoto wako. Unasema mwanangu ninamruhusu aende kwa sababu ninajua kuna misingi nimeitengeneza kwake. Kuna vitu fulani hawezi kufanya nini? Hawezi kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mwanangu akuwepo peke yake, atajisimamia, ataamka asubuhi, hata Jumapili atakuja kanisani. Sisi tungekuwa tupo huko. Mimi tulikuwa tuna uwezo wa kuamka asubuhi, Jumapili napiga tu simu, jamani mimi naumwa, siji kanisani. Mtu ukiamka asubuhi unajua nini, yani kuna msingi nimejenga, yani siwezi Jumapili, yani lazima niende wapi? Niende kanisani. Iwe isivyo, yani ni lazima niende wapi? Niende kanisani. Hata kama unaumwa yani ipo vipi. Wiki iliyo nitolee ushuhuda. Wiki iliyopita ilikuwa ni Jumapili. Jumapili nilikuwa nimeamka usiku mzima Jumamosi, yani usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili sikulala. Tumbo lilikuwa linanisumbua, nilikuwa ninatapika balaa. Yaani nimeamka asubuhi ninasikia, yani nimeoga, ninavaa ile gauni la kanisani, ninasikia maumivu ya tumbo ya hatari. Nikasema ni Juma, kwa sababu ninajua ni Jumapili, yani lazima niende kanisani, iwe isivyo, lazima niende. Nimevaa gauni langu, nimeondoka, nimekuja hapa kanisani. Nimekuja kanisani nikaishia tu, nimekuja kanisani nikalala. Mtumishi wa Mungu akaniambia nenda hospitali. Mtu mwingine angeamka asubuhi Jumamosi angesema Jumamosi nimetapika usiku kutwa, siwezi kwenda kanisani. Au nimeamka Jumapili mimi ninaumwa. Watu wengi wanafanya hivyo. Ni mimi ninaumwa. Jamani mimi siendi kanisani. Siendi kabisa, siendi kanisani. Ninalala. Hiyo sio jamani, hiyo sio wapendwa. Sio kabisa. Ukiamka asubuhi unajisikia vibaya na nini, jiandae njoo zako kanisani. Mwambie mtumishi wa Mungu, mimi siko vizuri. Mtumishi wa Mungu ataweka mikono, atakuombea na utakuwa mzima wa afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia kanisani tunajifunza, tunawafundisha watoto jinsi ya kutumika kwa Mungu. Jinsi ya kutumika kwa nani? Jinsi ya kutumika kwa nani? Kwa Mungu. Jinsi gani mtoto ataweza kutumika kwa Mungu? Hao watoto mnavyowaona wangekuwa waje kanisani, wangekuwa wanacheza hapa hivi, wangekuwa wanaimba hapa hivi. Hata mwenyewe ukimwona mtoto wako si unafurahi? Ni kwa sababu mmewaruhusu wanakuja wapi? Wanakuja kanisani. Kama wangekuwa hawaji kanisani, wanakuja ile kanisani kwa kudonoa donoa. Kwa mwezi wanakuja mara moja. Wangekuwa wanafanya hivyo kama wanavyovifanya? Hapana. Lakini tunawafundisha watoto kama watoto. Ni jinsi gani mtoto anaweza kutumika kwa nani? Kutumika kwa Mungu. Nafasi ya mtoto kwa Mungu iko wapi? Tunawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto akija kanisani anajua kabisa ninakuja kanisani, nafasi yangu kama mtoto kanisani ni hii, nafasi yangu kwa Mungu ni hii, natakiwa nitumike kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni misingi ambayo tunaweka kwa nani? Kwa watoto. Ni jinsi gani mtoto anatumika kama mtoto, sio hata kama mpaka aje kuwa mkubwa. Tukisoma kile kitabu cha Yeremia, Mungu alitaka Yeremia atumike akiwa mtoto, ila Yeremia akajitetea. Mungu akasema hapana. Kwa hiyo mtoto na yeye anatumika kama wewe mtu mzima unavyotumika. Kwa hiyo mpe hiyo nafasi ya kuja kanisani kujifunza ili afanye nini? Atumike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wazazi tumeelewana?
Amen.
Wazazi tumeelewana?
Amen.
Wazazi tumeelewana?
Amen.
Amina. Hii misingi ambayo nimeiongea ni hii misingi ya mitatu ambayo tunawafundisha watoto kwa hapa kanisani. Hiyo misingi ya ambayo nilisema, msingi wa kwanza ni jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kujisimamia wenyewe, na msingi wa namna gani mtoto atatumika kwa namna gani mtoto ambavyo anatumika kwa Mungu. Hii misingi ni mikubwa sana kwa mtoto. Kwa sasa hivi hivyo mtoto hawezi kuona. Ni mdogo, na wewe pia mzazi unaweza ukadharau. Ila baadaye akisha kuja kuwa umri fulani utakuja kuona hiyo misingi. Kama ukweli umempa nafasi ya mtoto kupata hiyo misingi mitatu, baadaye utakuja kuona matunda yake baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kama hautofuata hiyo misingi, ni rahisi mtoto wako kufanya nini? Kupotea. Baadaye utakuja kujilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu ambavyo mtoto wako atakavyovifanya, ni wewe mzazi ndio utakuja kusema kwamba msingi gani ulitengeneza kwa mtoto wako. Kwa kitu ambacho mtoto atakachokifanya, wewe mzazi utakuja kupongezwa. Hongera mzazi fulani, umetengeneza msingi kwa nani? Kwa mtoto wako. Sisi wengine tunaweza tusionekane, ila mzazi muda wote upo. Kwa hiyo watu watakupongeza, mtoto wako amefanya kitu hiki, hongera. Ndio maana niliwatolea mfano yule kijana. Yule kijana tukawa watu wakimuona kama mama yake yupo, mama yake anampongeza, hongera kwa misingi ambayo fanya nini? Ulitengeneza kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi tujitahidi kutengeneza misingi mizuri kwa watoto angali wakiwa wadogo. Mtumishi wa Mungu hapa alisema mkunji samaki angali nini? Angali mbichi, ukisubiri amekauka atavunjika. Kwa hiyo watengenezeni misingi watoto hao bado ni wadogo. Bado kitu ambacho unawapa sasa hivi ni kitu ambacho watakaa nacho maisha yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kipengele kingine kinasema namna ya kujenga misingi bora kwa watoto. Je, hiyo misingi bora kwa watoto tunaijengaje? Hiyo misingi bora kwa watoto tunaijenga vipi? Cha kwanza kama nilivyosema, kikubwa sana ni kumpa nafasi ya mtoto kujifunza. Tena kujifunza mambo yaliyo mema, mambo ambayo yatakuwa na faida baadaye. Kama hivyo hasa hasa ni kuja, yani kanisani mtoto ndo anajifunza kila kitu. Mtaani kule si kujifunza kitu chema. Mtaani kule kuna mambo mengi, mtaani kule kuna changanikeni nyingi, lakini kanisani kuna kitu kizuri atajifunza. Hata kama atajifunza, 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 atajifunza. Yaani kuna kitu kizuri kitatokea kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi na washauri, waruhusini watoto waje kanisani. Hata wazazi ambao mnaniangalia kwenye television, msiwache watoto siku ya Jumapili wakae nyumbani wakose mafundisho ya Sunday school. Kuna vitu unamnyima mtoto wako, kuna misingi unaivuruga kwake. Bwana Yesu asifiwe. Waacheni watoto, ndio maana Mungu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni nini? Ni wao. Hajasema waacheni watoto wakubwa waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni. Anajua nyinyi wakubwa ni tayari muda wenu umeshapita. Yaani hao watoto ndo kwanza ndo wanatengeneza maisha. Nyie yani wakubwa maisha yenu kama ulishaharibu, subiria tu neema ya Mungu. Ndio kama hivyo sisi tu watu tumepata neema tuko hapa. Ila yani waacheni watoto wadogo waje wajifunze neno la Mungu. Kingine, kuomba naye. Wazazi hamuombi na watoto wenu. Watoto wanakuja Sunday school, mtoto hajui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hajui hata kuombea chakula, mtoto hajui. Mzazi unapokuwa nyumbani, yani omba na mtoto wako, omba na mtoto wako. Yaani mtoto ukimwambia fulani tunaenda kuomba, ashangai kuomba. Sisi nyumbani kwetu tuna maombi ya familia usiku. Kwa hiyo mtu akija tu kukuongea chumbani fulani kuna maombi, ushangai. Kwa sababu ni desturi, ni msingi ambao tumejengewa. Tuna maombi usiku kabla hatujalala. Ukija ukaambiwa fulani saa 9 maombi, unaamka kwa sababu ni msingi upo. Fulani tuna maombi sijui ya siku ngapi.
Ni msingi upo, yani haijalishi. Lakini kuna familia zingine ambazo hawana msingi wa kuomba. Siku mzazi ukakurupuka, mwanangu tuombe, mtoto anakushangaa kuomba, kwa sababu hajakuona mzazi, yani ukikaa naye ukiomba. Kwa hiyo wazazi, yani ombeni na watoto wenu. Mkiomba na watoto wenu, kuna kitu unaweka, kuna msingi unajenga kwa huyo mtoto. Hata siku akienda sehemu nyingine tofauti na hapo, anajua mimi usiku kabla sijalala lazima nifanye nini? Lazima niombe. Mimi kabla sijakula lazima niombe. Kabla sijaondoka nyumbani lazima niombe. Sasa ile mzazi nao unaondoka naye kurupu kurupu kurupu, na mtoto naye anaondoka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaeni na watoto wenu muombe. Kaeni na watoto wenu muombe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funga na mtoto wako. Najua hatufungi, hilo ni ukweli. Ila jaribu kufunga na mtoto. Huyu ni mdogo, unaweza ukasema hawezi kufunga masaa 12. Funga naye masaa 6. Anza naye taratibu, mdogo mdogo, masaa 4, masaa 6, masaa 4, masaa 6. Mtoto mwenyewe anakuja baadaye anafanya nini? Anakuja anazoea. Lakini kuna kipindi ukifika anatakiwa kufunga, hawezi kufunga. Sasa unakuwa unashangaa, msingi. Yaani mzazi hakujenga msingi wa mtoto kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi unapofunga, unaamua tu leo, unachukua, unaamka asubuhi, upiki chai, aunue mkate, hamna chochote. Naambia mwanangu leo tunafunga mpaka saa 6. Naye mtoto kweli anafunga. Ni hivyo, au tunafunga mpaka saa 4. Yaani hicho ni kitu ambacho mtoto haikurupuki tu akafanya, hapana. Ni kitu ambacho kinajengwa tangia wapi? Tangia akiwa mdogo kufunga. Kama mtoto huwezi kufunga naye tangia akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa, kwake itakuwa ni shida kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu watoto wanajifunza, achana na mambo ya Mungu. Wanajifunza hivyo wakiwa watoto wadogo. Wakija kuwa watu wakubwa wanakuwa ni balaa. Kwa sababu walijifunza wakiwa nini? Wakiwa wadogo. Unaona wale watoto, ukiachana na hao watoto ambao wa kanisani na nini, ukiangalia watoto wengine wanafundishwa vitu wakiwa bado wadogo, waangalie wakija kuwa wakubwa wanakuwa ni hatari. Kwa hiyo ni hivyo, yaani mtoto wako ukimfundisha kufunga akiwa mdogo, akija kuwa mtu mzima anakuwa ni hatari. Kwa hiyo inakuwa ni ile ni sifa kwako wewe kama mzazi, ni msingi ambao uliutengeneza kwa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi, fungeni na watoto wenu. Wazazi, ombeni na watoto wenu. Wazazi, pia kuna kitu kingine. Mzazi unapokuwa unasoma Biblia, pia jaribu kusoma na mtoto wako. Watoto wanakuja Sunday school hawajui kusoma Biblia, inakuwa mtihani. Mzazi unasoma Biblia, jaribu kusoma na mtoto wako. Mwanangu, njoo tusome kitu fulani. Kwa hiyo mtoto, hata kama mimi mwalimu nikimfundisha kitu fulani, kwake inakuwa rahisi, kwa sababu mimi nafanya, mzazi anafanya, mimi nafanya, mzazi anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni nini? Inakuwa ni kitu rahisi kukifanya. Ila mimi nikiwa ninafanya peke yangu, wewe mzazi unakuwa na mambo yako, inakuwa ni shida. Mimi natengeneza msingi, wewe mzazi unabomoa. Yaani inakuwa ni kitu kama hicho. Kwa sababu naweza nikampa mtoto ajifunze kitu fulani, wewe kule mzazi haupitii. Mimi huku natengeneza, wewe mzazi kule nyumbani unabomoa. Kumbuka mimi mtoto ninakuwa naye ni Jumapili tu ndio ninakuwa na wewe mtoto. Wewe mtoto unakuwa naye masaa 24. Kwa hiyo kuna kitu unamfundisha. Tafuta tu muda mdogo, muda mdogo tu, muda mdogo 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 mdogo. Kaa na mtoto wako. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa niko darasa la pili, nilikuwa ninakaa Mwananyamala. Mama yangu alikuwa na tabia moja, ikifika Jumamosi jioni ile jua yani kumetulia, tunachukua Biblia, anaanza kunifundisha zile stories za Biblia. Huyu ni nani? Ananisomea, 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 ananisomea. Kwa hiyo zile story zipo kichwani. Kuna kipindi hata nilivyoanza kukaa na watumishi Sarafina na Fredi, nilikuta hizo nini, hizi kanda za manabii wa zamani, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mnaziweka zile CD, Mnaangalia. Kwa hata kama ukimeke story ya mtumishi fulani, ninakuelezea nilijifunza, niliangalia CD hivyo. Kwa hiyo na wewe mtoto wako, sio unamwacha tu mtoto wako ni magemu 24 hours kitu fulani, utakuta kitu fulani, utakuta kitu fulani. Hiyo inakuwa ni kuna kitu unakijenga kwa mtoto. Akija hata Sunday school mtoto anakuwa active, hata baadaye hatakuja kusahau hicho kitu maisha yake yote. Sasa kwa kitu ambacho anakifanya nini? Anakiona. Unaona kama ile CD ya Yesu, CD ya Yesu watoto wanaiangalia. Kwa hiyo ukimwambia anaelewa kwa sababu alikuwa anaiona. Vitu vingine hivi hawezi. Ndio maana akiingia mtandaoni anapekua vitu anavyovijua yeye. Na wewe mzazi, si mtoto tu. Mtoto. Baadaye ndio utakuja kujua kama vitu gani ambavyo mtoto alikuwa anaangalia, mtu gani mtoto alikuwa anapekua. Lakini ukimwambia muda wote mtoto ni magemu, akili na yenyewe kwanza muda ambao mtoto anafanya ni magemu, akili na yenyewe inalala hapo hapo. Lakini kuna muda ambia mwanangu hapana, sasa hivi tujifunze kitu fulani. Ni muda mdogo, hata kama uko busy vipi, ndio wewe mzazi uko busy, unafanya kazi masaa 24. Yaani tafuta muda tu mdogo, muda tu mdogo. Kaa na mtoto wako. Yaani mfundishe kitu. Kile ule muda mdogo ambao unautenga labda kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara tatu, ni msingi mzuri ambao wewe hauwezi kuuona sasa hivi, lakini baadaye utakuja kuona matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnabarikiwa. Amen. Wazazi wengi wanakuwa hawana muda wa kufanya vitu kama hivi. Muda wewe unavyokuwa hauna muda wa kufanya hivi vitu, wewe unaweza ukaona sawa, ila kwa upande mwingine unamuumiza huyo mtoto. Kwa upande mwingine kuna vitu unavivuruga kwa huyo mtoto, lakini wewe mwenyewe unakuwa nini? Hauvifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia kuna madhara ya kutotengeneza msingi bora kwa mtoto. Madhara yake ni wenyewe mnajua. Yaani ukimwona tu mtoto, ukikutana tu mtoto, unajua huyu mtoto alikuwa na misingi bora au alikuwa na misingi mibovu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana tu na huyo mtoto hapo, ukimwangalia, wewe mwenyewe unajua huyu mtoto alikuwa na misingi bora au alikuwa na misingi mibovu. Kwa kumwangalia tu hivi usoni. Kuna tabia mtoto anakuwa nazo. Mzazi mwingine unaweza kuwa unashangaa. Usishangae, ni kitu ambacho wewe ulikitengeneza. Kwa hiyo wazazi, jitahidini kutengeneza misingi iliyo bora ili baadaye uje upate manufaa. Baadaye mtoto naye apate kuja na kuwa na manufaa baadaye, aweze kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tunaelewana? Wazazi tunaelewana jinsi ya kutengeneza hiyo misingi. Kutengeneza misingi bora unaepukana na madhara mengi ambayo mtoto wako baadaye anaweza kuja kuyapata. Kama nilivyokuambia, hautokuja mengine ataanza kuyaonesha sasa hivi, lakini makubwa ya haya atakuja kuja kuyaonesha baadaye, ambao mwenyewe utakuja kushangaa. Kuna vitu sasa hivi wazazi tunalalamika, kwa nini watoto wanafanya hivi? Watoto wamebadilika, watoto hawana adabu, watoto hawana heshima. Kwa sababu wazazi nyinyi hamkutengeneza kitu kwa watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribuni kutengeneza vitu kwa watoto wenu.
Amen.
Tengenezeni vitu ambavyo baadaye vitakuja kuwa faida, baadaye utakuja kuwa, yani ukimwona mtoto wako ni heshima, yani unapenda ukimwangalia mtoto wako. So baadaye umetengeneza kitu ambacho ukija kumuona mtoto wako, wewe mzazi unapenda, ukija kuita wewe mama mwizi, unapenda? Huwezi kupenda kwa sababu ni msingi. Kuna kipindi mzazi unatengeneza msingi, kuna kitu hakikukaa sawa kipindi unaotengeneza ule msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwona mtoto wako anakuja kuwa mtu mkubwa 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 mkubwa, wewe mwenyewe mzazi unafurahi, unajua kuna msingi niliutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua ni namna gani ambayo unaweza, ukitaka kujua ni namna ya kujenga misingi mizuri, yani kujua huyu mtoto ana misingi mizuri, huyu mtoto ana misingi mibaya, angalia hata familia. Angalia familia, angalia mama, mwangalie baba, mwangalie unavyomuona mtoto, unavyomuona mama na baba ndio unaona watoto. Ukimwona mama haeleweki, baba haeleweki, jua na hao watoto hawaeleweki. Labda watoto wawe na neema ya Mungu tu ndio atakuwa anaeleweka.
Lakini kwenye kutengeneza misingi kwa hawa watoto, mama badilika, baba badilika, mlezi badilika. Ukibadilika wewe na mtoto naye anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa unaenda kanisani wewe na mtoto naye ataenda. Uko unafanya kitu kizuri wewe na mtoto naye atafuata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko unafanya kibaya na yeye umo umo.
Amen.
Mzazi hivi na yeye atafuata umo umo. Kwa hiyo mimi hata nikiona mtoto, yani nikiona mtoto simuelewi, unaweza ukasema wazazi wake watakuwa na shida. Yaani kwenye familia kuna shida, kuna kitu hakipo sawa. Labda yule mtoto ambaye wazazi wake wamejaribu kutengeneza ila ameshindikana. Huyo pia inaonekana ndio ile anasema mkunje samaki angali mbichi. Huyo alishakauka. Yaani kuna kipindi mtoto akishafika ulishindwa kutengeneza hapa, hauwezi kutengeneza tena. Wewe piga tu magoti, mwambie Mungu ninahitaji neema kwa huyu mtoto. Sasa isifike huo wakati ambao unatakiwa upige magoti mwambie Mungu ninahitaji neema kwa huyu mtoto.
Oh yes. Amen. Amen.
Tengeneza sasa hivi, usisubiri huo wakati. Ukifika wakati huo ni mbaya. Kuna kitu ambacho mtoto vitampata vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo wakati sio mzuri. Wakati mzuri ni wakati unaona watoto bado ni wadogo wadogo. Watengeneze hao watoto. Ikifika kipindi hiko hautoweza tena. Kwanza mzazi utakuwa umechoka, ndio anasema asiyefunzwa na mama utafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu atakuja kuwafunza hao watoto, na wewe mzazi utakuja kuumia na watoto watakuja kuumia. Na hamna kitu kibaya kama watoto kutengenezewa msingi na ulimwengu. Mtengenezee msingi wewe mzazi. Wewe ndio inabidi utengeneze huo msingi.
Yes.
Usisubirie mtu wa nje aje akutengenezee msingi mtoto wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnabarikiwa.
Amen.
Mnabarikiwa.
Sana.
Kwa hiyo wazazi, tengenezeni msingi. Msingi ndo kila kitu kwenye maisha ya mtoto. Popote anapotembea ni ule msingi ambao wewe ulitengeneza. Chochote mtoto atakachokifanya ni ule msingi ambao wewe ulitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msingi mbaya utasababisha maumivu kwa mtoto. Msingi mbaya utasababisha maumivu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinachofanyika wazazi ni msingi. Kila kitu kinachofanyika. Wewe unaona watoto hapo wanaimba, wanacheza na baadaye mtaona wanavyovifanya. Ni msingi. Yaani ni msingi watu tulikaa. Na vile usitengeneze tu msingi kwa maneno. Pia hivyo unasema tengeneza msingi kwa kuomba. Wazazi waombeeni watoto wenu. Sisi tupo hapa tulipo kwa sababu kuna watu tunajua walilipa gharama. Kuna watu wanaomba kwa sababu yetu. Ndio maana tuko hapa. Ingekuwa wao hawaombi, sisi tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo mzazi unatengeneza msingi, omba kwa ajili ya mtoto wako. Sasa hivi mambo ni mengi, vitu ni vingi, watoto wanaharibika sana. Ile ni maombi tu ambayo inakuwa kama kitu kinawafunika. Maombi ya mzazi. Tena maombi ya mzazi yana nguvu kuliko maombi ambayo hataombewa na mtumishi kanisani. Kwa hiyo mzazi, tenga muda. Huu muda ni wa mtoto wangu, ngoja nipige magoti niombe kwa nani? Kwa ajili ya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutengeneza msingi sio kwamba tu ile unaongea, hapana. Maombi, mafundisho, sio pia mafundisho tu sisi ya kanisani. Sisi tutawafundisha watoto ndio, tutaomba ndio, lakini kuna mafundisho ya kwako mwenyewe na maombi yako mwenyewe. Kuna muda unawaita watoto wako wote sebuleni, mnakaa chini, mnaanza kufundishana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi vitu ambavyo mimi ninaongea hapa ni misingi ambayo sisi tulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mchungaji Sarafina ilikuwa ikifika saa 2 wote sebuleni, mnaanza sasa, ni misingi inaanza kujengwa, mnafundishwa hadi mnaanza kusinzia. Yaani kuna muda fulani unaweza ukachukia, yaani mtoto mwenyewe anaweza akachukia akasema lakini ni misingi ambayo yeye alikuwa anatutengenezea. Sasa hivi tuko hapa kwa sababu ya nini? Ya ile misingi ambayo alikuwa anatuita sebuleni, tunakaa, anakuelekeza hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hata kuna kipindi akija akiacha, Au mtoto mzazi kusema hey, hapa kuna muda unaangalia unasema hey, kwa hichi ambacho nimempatia huyu mtoto anaweza kusimama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi, kwenu na hiyo desturi ya kukaa na watoto wenu kuwafundisha, wafundisheni mambo ya Mungu, wafundisheni na dunia jinsi unavyoenda. Usimuone huyo mtoto mdogo, huyo sio mdogo, anaelewa kwa sababu anakutana na vitu vingi akiwa nje ya nyumbani. Wewe unaweza ukadharau, lakini pia mfundishe na dunia inaenda wapi. Wazazi wengi wanaogopa kuwafundisha watoto wao dunia inaenda wapi. Wewe usipomfundisha shuleni wanafundishwa, alafu wakifundishwa shuleni nyumbani hajafundishwa, inakuwa vibaya sana, kwa sababu kuna vitu mtoto anavipata shuleni, alafu wewe utamfundisha, utaambia kitu hiki, kitu hiki hapana, kitu hiki hapana, kitu hiki hapana. Kule shuleni wakienda wao wanafundisha, waambii hapana, kwa mtoto yeye anafanya, kwa sababu shuleni yeye mwalimu akumwambia hapana. Kwa hiyo tafuteni muda kukaa na watoto wenu, wafundisheni baadhi ya vitu. Hichi kitu usifanye, hichi kitu hapana. Hata ukiona sasa hivi, ila baadaye akiona atakumbuka. Kuna siku nilikaa na mama sebleni, alinielekeza hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, akaniambia hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana, hiki sifanyi, hiki nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wao wanauelewa. Unaona sasa hivi unaweza kadharau, ndio utadharau kwa sababu ni wadogo, ila wanauelewa. Baadaye utakuja kujua, huyu mwanangu kumbe anaelewa anachokifanya. Kumbe mwanangu alikuwa anaelewa kitu gani ambacho nilikuwa na nini? Nilikuwa ninamuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi tunaelewana.
Yes.
Wazazi tunaelewana.
Yes.
Wazazi tengenezeni misingi kwa watoto, msije mkapoteza watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msije mkafanya nini? Mkapoteza hao watoto. Wanasema watoto ni baraka. Isije kwa watoto wakageuka kuwa laana. Utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Watengeneze misingi watoto wako mizuri wakiwa wadogo, ili baadaye waje kukusaidia. Ukitengeneza misingi bora, ndo msaada wako huo kwako. Huyo mtoto wako mdogo unapomuona hapo, huo ndo msaada huo. Ukiharibu hapo na maisha yako ya uzeeni umeharibu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza msingi mzuri uje upate matunda baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi tunaelewana?
Amen.
Tengeneza misingi mizuri uje kula matunda wakati wa uzee. Ukiwaona wazazi wengine ambao sasa hivi wanatabika na wazazi wameshakuwa watu wazima, ila wanatabika na watoto wao kwa sababu ya misingi mibovu ambao walitengeneza. Wengine kuna kipindi mzazi anakaa anajuta, kwa nini mtoto wangu nilimtengenezea msingi fulani? Kwa nini mtoto wangu nilimpa uhuru wa design hii? Kwa nini mtoto wangu nilimpa uhuru wa namna hii? Kwa nini mtoto wangu sikumpeleka kanisani? Kwa nini mtoto wangu sikumpeleka amjue Mungu? Ni kwa sababu ya msingi. Kwa hiyo mzazi muda mwingine anaumia kwa msingi ambao ameutengeneza kwa nani? Kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifike kipindi ukakaa chini ukaumia. Sasa hivi naweza nikaongea hapa, mzazi kama mzazi ukapuuza. Bwana Yesu asifiwe. Ukapuuza ukasema ah. Lakini baadaye utakuja kuyakumbuka maneno yangu kwamba kuna siku fulani mwalimu alisimama akasema hiki na hiki na hiki nitengeneze msingi, lakini sikuzingatia. Haya ndo madhara yake baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tuwalete watoto wadogo waje kwake, maana ufalme wa mbinguni ni nani? Ni wao. Kwa hiyo waacheni watoto wadogo waje kwa Mungu. Waacheni watoto wadogo tuwafundishe. Waacheni watoto wadogo waje tuwaelekeze maisha yanaendaje, vitu vinaendaje, nini anatakiwa kufanya, nini anatakiwa kufanya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili baadaye na sisi isije kuwa mzigo wa kanisa, isije kuwa mzigo wa mzazi. Maana huyo mtoto akija kuwa mzigo, atakuja kuwa mzigo kwa watumishi, atakuja kuwa mzigo pia kwa mzazi. Waacheni watoto tuwafundishe, waleteni watoto tuwafundishe. Kama mzazi hautaki kwenda Jumapili, mwache mwanao haje Jumapili ajifunze. Kuna kitu akikipata mtoto, najua hata wewe mzazi unaweza kubadilika kupitia mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kizuri mtoto atakipata. Mzazi wewe mwenyewe ukimwangalia mtoto wako unaweza ukabadilika. Ukasema kuna wazazi wengine wanabadilika kupitia nani? Kupitia watoto wao. Anamwona mtoto wake anaenda tofauti na yeye anavyoenda. Sasa Mtoto mwingine anaamka asubuhi analia, mama nataka kwenda kanisani, mama nataka kwenda kanisani, mama nataka kwenda kanisani. Mama yake anambia hamna, kaa nyumbani osha vyombo. Ile mtoto unamuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Ile mtoto unamuumiza, na kuna vitu unafanya mtoto anavikosa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto asubuhi ameamka, na mtoto ambaye ukiona mtoto ambaye yuko, unajua mwanangu huyu yuko kwenye mstari, akiamka tu hata mwanzo kupigizana makelele, sijui hiki kiko wapi, hiki kiko wapi. Hapana, ataamka zake asubuhi, atajiandaa, ataenda zake kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kama nilivyosema, madhara hautaona sasa hivi. Waangalieni sasa hivi watoto wenu wakubwa, ndio utajua madhara ya msingi. Ukimwona mtoto wako amefikisha miaka ile 12 na kuendelea, ukiona mnavyosuguana suguana kwenye mambo ya Mungu, ndio utajua msingi gani mzazi uliupanda kipindi ule mtoto akiwa nini? Akiwa mdogo. Mmeamka asubuhi, yeye anaenda kwenye mambo yake. Mmeamka asubuhi Jumapili, yeye anapita zake hivi. Wewe mwenyewe utajua ni msingi gani ambao nilifanya nini? Niliupanda kwa huyu mtoto. Huyu mtoto sikupanda kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo, yani mzazi bado hujachelewa, muda bado upo. Watoto bado ni wadogo. Yani rekebisha hiyo misingi. Kama nilikuwa ni misingi ya design hiyo, hapana, iache hiyo misingi. Ni yani muda bado, yani mzazi bado haujachelewa. Hao watoto bado ni wadogo, warekebishe. Hata na hao ambao ni wameshakuwa wakubwa, unaona bado hawapo kwenye mstari, piga goti. Mungu anabadilisha watu eti. Bwana Yesu asifiwe.
Exactly.
Mungu anabadilisha watu.
Amen.
Piga goti, piga goti, muombe Mungu. Hapana, huu msingi mwanangu nilimjengea ulikuwa sio msingi sahihi. Hapa Mungu nilikosea, Mungu nilikosea, Mungu nilikosea hapa, Mungu nilikosea hapa, Mungu nilikosea hapa. Huu msingi sio. Naomba nibadilishie mtoto wangu. Mungu anasikia, akiona kilio cha mama, akiona machozi ya mama, anabadilisha.
Amen.
Watu wengi wamebadilisha wakiwa ukubwani. Pale kuna wengine sio, yani kuna wengine hata watumishi tu wanaomba, wanamwangalia yule kijana, hapana. Mtumishi naye anaomba, yule kijana hapana. Watu wanabadilika, watu wanabadilika. Kwa hiyo mzazi ukiona kama mtoto wako tayari ameshakengeuka, usikate tamaa.
Amen.
Kwenye magoti unapata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitendo cha kupiga magoti na kumuomba Mungu.
Amen.
Mungu hapana. Nataka mtoto wangu abadilike, nahitaji mtoto wangu awe hivi, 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 hivi na hivi na hivi na hivi. Na huyo mtoto hautaomba usiku mmoja ukaamka asubuhi ukakuta mtoto amebadilika. Yaani ukiomba unaweza kukuta mara mbili ya zile tabia ambazo mtoto alikuwa nazo. Na usikate tamaa. Yaani hivyo ndio inakuwa hivyo. Ukiamka unaweza ukaanza kuomba wiki ukakuta mtoto ana mara mbili ya zile tabia ambazo alikuwa anakuwa nazo. Lakini unapoendelea kuomba, unapoendelea kuomba na kuomba na kuomba, yule mtoto anakuja kubadilika, wewe mwenyewe haujui huyu hivi mtoto amebadilikaje. Lakini kama ulifanya hivyo kwa watoto wako wa nyuma, huyu mtoto wako mdogo ambaye yuko hapa usije ukafanya hivyo.
Yes.
Ukifanya hivyo utakuja kukosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watengenezeeni misingi mizuri na maisha mazuri ya watoto. Mtoto akija kuwa akiwa na misingi mizuri, na kuna maisha mazuri ambayo mtoto huyu anayapata. Kuna kitu anakitengeneza kwake. Kuna misingi hata akija kuwa huko, akija kuwa mkubwa na familia, na yeye atakumbuka misingi gani ambayo mimi nilitengenezewa na wazazi wangu, misingi ambayo nilitengenezewa na walimu wangu. Hiyo misingi yeye hatakuja kuiacha. Ataenda nayo hiyo misingi, na yeye atafundisha na watoto wake, na watoto wake atafundisha na watoto wake, na watoto wake atafundisha na watoto wake. Hiyo misingi ambayo tunaitengeneza sasa hivi haitakuja kuwa ni kitu bure, au haitakuja kuwa ni kitu tu cha kupita. Hiyo misingi itakuja kuwa na faida baadaye, itakuja kuwa na faida yeye na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiharibu hapo unamharibu yeye, unaiharibu na ile familia ambayo mtoto ataitengeneza. Kwa sababu mtoto hatakuwa na misingi, na hii familia yake itatengenezaje msingi? Ndio nimesema labda apate hiyo neema ya Mungu. Mungu ampe hiyo neema ya kuitengeneza hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi nilikuwa nawaomba, yani tengeneza msingi.
Msingi ndo kila kitu kwa mtoto. Ukikosea kwenye msingi, umeyakosea maisha ya huyo mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi ndo kila kitu kwa huyo mtoto mdogo.
Yes.
Msingi ndo kila kitu. Usisubiri baadaye ukisema nitamtengenezea msingi baadaye. Muda haupo, muda uko wapi? Huyo mtoto ni anakuwa. Huyo mtoto hawi kama hivyo alivyo. Mtoto akishakuwa, akishafikisha tu miaka fulani, yani ni basi. Hawezi kuongea kitu chochote kwa huyo mtoto. Yaani muda wa kutengeneza huo msingi utakuwa umeshapita. Usisubirie muda fulani, muda ni sasa. Tengeneza huo msingi. Mimi ninachojua baada ya kuongea, baada ya kushirikishana hivi, hata Jumapili ijayo nitakuta mabadiliko. Nitakuta wazazi mnawaachilia watoto wenu waje kanisani kuja kujifunza kitu, kuja kupata kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua mmepata kitu.
Yes.
Najua mmepata kitu.
Yes.
Muda wangu sio rafiki. Nilikuwa napenda tu kwa kwenda kumalizia kwa sababu ya muda. Najua tuna vitu vingi na watoto wanataka kufanya vitu vingi, waoneshe vitu vingi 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 ambavyo wamewaandalia. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushauri wangu kwa wazazi ambao mpo hapa na pia kwa wazazi mnaoangalia kwenye TV. Tengenezeni misingi ya watoto. Tengeneza msingi ya watoto. Huo msingi unaotengeneza sasa hivi, mzazi hautouona kwa sasa kwa sababu unaweza ukadharau. Ila huo msingi utakuwepo, ni utauona matunda yake baadaye. Kuna umri akishafika, kuna stage akishafika, utajua ndio huu ndio msingi ambao nilitengeneza. Pia unapokosea tu kwenye msingi, unayakosea maisha ya mtoto wako. Kuna maisha unayaharibu kwa mtoto wako. Pia wazazi, tengenezeni ukaribu na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi, tenga muda kwa ajili ya mtoto wako. Tenga muda kwa ajili ya kumfundisha mtoto wako. Tenga muda kwa ajili ya kitu fulani mtoto wako akipate kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili baadaye msije kujilaumu, ili baadaye mtoto asije kuumia, ili baadaye aseme mama ndo alisababisha, au fulani alisababisha, au mlezi wangu alisababisha, mimi nipo hapa kwa sababu yake. Hapana. Tengeneza msingi ambao baadaye mtoto yani hawezi kuja kulalamika baadaye, hawezi kuja mzazi au mtoto hawezi kuja kuwa na majuto baadaye. Kuna kipindi mtoto wewe unaweza kuona sawa na mtoto anaweza kuona sawa, ila kuna kipindi mnaweza mkaja kuwa na majuto. Hakuna kitu kinaumiza kama majuto, kwa sababu hauwezi tena kurudisha muda mbele. Muda umeshaisha, hauwezi tena kurudisha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pia wazazi, ombeeni watoto wenu. Hicho ni kitu cha muhimu. Ombea watoto wako, tenga muda, siku, wiki, masaa, omba kwa ajili ya watoto wako. Mungu, hawa watoto ni baraka. Huyu mtoto, hawa watoto ni baraka. Umenipa, yani Mungu, mtoto Mungu ampi mtoto, yani mtu apewi mtoto, yani mzazi hawezi kupata mtoto yani akawa laana. Hamna kitu kama hicho. Mtoto ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokupa mtoto ni baraka. Kuna wengine wanahangaika kuwatafuta watoto, Mungu haja. Kwa hiyo Mungu amekupa mtoto, mwambie Mungu nakushukuru. Muombe huyo mtoto. Tengeneza kitu kizuri.